Hii ni Riyadh TV Online ZNZ baada ya kukusogezea taarifa iliyoshtua wengi ya mzee mmoja ambaye hakufahamika jina lake na wapi anatokea kufariki katika mto huu unaofahamika kwa jina la Jangamizini. Lakini baada ya kuchimbua ndani ili kufahamu zaidi, tukakutana na mambo yenye kustaajabisha mno. Katika mto huu wa Jangamizini, kila mwaka lazima ima mtu au mnyama afariki katika eneo hili, lakini inasemekana pia katika eneo hili aliwahi kuzama mtu mzima mzima, yeye pamoja na kipando alichokuwa amepanda. Yasemekana kuwa ni punda, lakini mbali na hivyo ni mara baada ya serikali kupitia jeshi la zimamoto na uokozi kufika katika eneo hili kwa ajili ya kuona kwamba namna gani wanaweza kuondolea adha wananchi wa maeneo haya. Inasemekana mashine iligoma, lakini baada ya pale wakaamua kufanya kafara ama kutoa kichinjo kwa ajili ya mauzauza ambayo yameonekana katika eneo hili. Kubwa zaidi lililotokea baada ya kuchinja kichinjo kile alichokichinja, damu ilimwagika nyingi sana, lakini haikuwa ikionekana baada ya kutoka kwa mnyama yule. Kwa hayo na mengine mengi, ungana nami naitwa Ridhwani Sharif nikiwa naye Sheha wa Shehia ya Chunga kufahamu maajabu kadha wa kadha yanayopatikana katika eneo hili, na tuanze kufahamu kwa nini panaitwa Jangamizi.
Hapa pameitwa Jangamizini ni kwa sababu ya kuna majangamizi. Majangamizi ni maanake ni sehemu ambayo inapokea maji kutoka juu kwenda chini. Na hapa pana majangamizi karibu 4 mpaka 5. Sehemu hizi kuna majangamizi matatu na sehemu za kule kuna majangamizi mawili. Ndio maana pakaitwa Jangamizini hapa. Kwa hiyo asili yake ndo hili ni bonde la Jangamizini. Jangamizi ni mapokeo yanayopokea maji kutoka juu kwenda chini, chini kwa chini.
Okay.
Inawezekana juu ikaona hapana shimo, lakini chini huko kuna mahoba. Kuna mahoba.
Na hapa asili ya hapa maji hapa yanatokea wapi hapa?
Ukweli seme maji hapa yanatokea sehemu mbalimbali, yanatokea Mwera, yanatokea Kinuni, yanatokea Mto Barafu ambao ndio mto wa Mwera. Na hapa kawaida yake zamani, asili yake sasa maji hapa yalikuwa hayakai. Hata mvua ikaa kubwa vipi, maji hapa yalikuwa baada mvua ikishakupita miezi miwili mitatu, maji yabakisha sehemu ile pale tu, ambapo hapo ndipo penye sehemu ya majangamizi. Kwa lakini sasa pale kukaa kwa maji hapa sasa hivi kumetokana na yale majangamizi wenyewe kuziba. Yale majangamizi yameziba. Kwa hiyo yale mapokeo ya maji hayapo tena. Ndio ukakuta hali halisi mpaka leo iko hivi. Yameziba kutokana na uchafu ambao umekithiri, wananchi walikuwa wanatupa tupa taka ovyo. Sasa yale mapokezi yale ya maji yanochuja yale kwenda chini kule hayapo.
Na hapa kikubwa ni shughuli gani ambazo zimekuwa zinafanyika?
Kwa kweli kikubwa ni kama unavyoona watu wa siku kama hizi wanavuavua, wanatafuta riziki kwa njia ya kupata kitoweo na hatimaye kwenda kufanikisha mlo mzima wa nyumbani au kuuza.
Na hivi karibuni hapa pale pametokea ama pameripotiwa tukio la mtu mmoja kufariki. Ilikuwaje mpaka akazama hapa?
Katika tukio ambalo lililotokea juzi, yule mwananchi ambaye alizama sehemu hizi hapa. Hapa ndo alipozama. Bahati nzuri siku ile hatukuweza kumtambua kwa sote wawili, baina ya Sheha Chunga na Sheha Mambo Sasa tuweza kumtambua. Lakini hatimaye siku ya pili nilipigwa simu na Sheha wa Uwandani kuniambia, Sheha, yule mtu ambaye alifariki kwako Jangamizini anazikwa leo saa 10. Kwa hivyo na mimi nikafuatilia, ni kweli nikaenda katika familia yao, nikaambiwa ni yeye anaitwa Bwana Amiri Hamis Amiri, ambayo kidogo alikuwa na matatizo ya akili.
Kwa mwezi huu au kwa mwezi iliyopita au ndani ya mwaka huu, kuna matukio yoyote ambayo yameripotiwa ya mtu mwingine kufariki au kuzama?
Kaida bonde la Jangamizini hili, maji yanapokuwa mengi, aidha iwe mwanzo wa mvua zinaponyesha ama mwishoni kama hivi naokauka, basi kitu chote kinaweza kikatokea. Anaweza akapoteza mtu uhai ama mnyama wote anaweza akapoteza uhai. Hilo ni kawaida. Na huko nyuma mimi nina miaka 5 sasa tokea kupata ushea. Ni miaka yote ambayo matukio haya yanatokezea. Baada ya huyu Bwana Amiri aliyofariki juzi, nyuma kuna mtoto na alifariki.
Ambayo hiyo ni kama muda gani?
Mwaka hadi mwaka.
Mwaka hadi mwaka.
Ni mwaka hadi mwaka. Aidha mvua hiyo inanyesha kubwa pale, maji yamejaa, ama iwe hali kama ile, lakini
Kwa hiyo ina maana ndani ya mwaka huu ni ndo huyo
Ni yeye.
amefariki. Na haija kutokea labda kwenye mwaka wakafa wawili au
Bado sijapata taarifa hizo toka kuhamishia, najua ni mwaka hadi mwaka.
na hawa waliofariki katika hiyo miaka iliyopita ni watoto, watu wazima au ni nani?
Tuseme ni watu wazima, mtoto alikuwa ni mmoja.
Mmoja. Na hawa wanyama ambao wanaofariki hapa wanafariki kwa kuingia au mnakuja kuona wamefariki hapa, na ni sana sana wanyama gani ambao wanafariki?
Tunakuwa ameshafariki tu. Sasa hatujui katika mazingira labda alikuja kuwekwa au lakini unakuja kukuta ameshafariki anaelea tu.
Anaelea.
Mimi siwezi kusema kama labda alikuwa anataka kuvuka. Ila nachojua alizama katika mazingira gani siwezi kufahamu. Lakini hawa watoto pia, mtoto kama mtoto yule ambaye alikuwa mazingira ya kutaka kuogelea kipindi kile cha mvua mvua nyingi pale. Sasa yule alikuwa na kundi la wenzake kuogelea, ile ndio kabidi tena ikahakurudi tena. Lakini alipatikana.
Siri ni nini? Mbona hapa panaonekana kama tuseme unaweza kusema kama maji sio mengi sana.
Mimi niseme siri siwezi kujua zaidi, ila ninachojua hapa labda shida iliyopo, unajua kila mmoja na imani zake.
Au watu wanasema nini sasa?
Watu wanasema pana mambo ya itikadi ya majangamizi chunusi, wanaita lugha chunusi. Kwa hiyo hilo ndio kubwa, wanasema pana chunusi. Na niseme kuna kipindi Mheshimiwa DC alopita Captain Silima na kwa kushirikiana na halmashauri na kikosi cha fire tulikuja wakati maji yako pale kwenye, unaona shina lile maji yalikuwa yamebakisha pale, ili sisi tuyatoe ili tuje tufanye tupekue sasa ile jangamizi. Lakini siku ya kwanza tulifanikisha kutoa maji vizuri tu, lakini na siku ya pili tulifanikisha kutoa maji, lakini siku ya tatu mashine iligoma. Ushanifahamu? Mashine ikagoma, ikagoma, ikabidi tena wazee basi, jamaa, hebu tufanyeni sadaka hapa ya kuchinja japo chochote. Na hatimaye tukafanikisha hivyo, tukachinja, lakini tulichinja lakini damu hatuiona. Na mashine pia iligoma.
Mashine gani ya kuvutia maji?
Ya ile ya kutia maji ya file.
Kwa hiyo sasa mulichinja damu hamkuiona na haikuendelea tena kufanya kazi tena mashine pia bado.
Yani kwa sababu tulichinja kabla tulichinja baada ya mashine kugoma. Wazee wakasema jamaa, hapa hebu tutoeni sadaka. Tukachinja mbuzi chini ya mti ule pale. Lakini kuchinja tu damu ikata disappear, hatukuiona damu.
Na damu ili ilikuwa nini? Ng'ombe, mbuzi?
Mbuzi.
Aliendelea kuwa hai, alikufa
Kuchinja ndo ameshakufa hiyo.
na damu nyingi ilitoka hapo na haikuonekana,
Damu ilitoka nyingi, haikuonekana. Umechinja tu kikawaida kabisa, shabu, lakini damu shup imetoka.
na nyote mmeishuhudia kabisa kwa macho, hakuna. Kwa hiyo ina maana jitihada za kufanya hivyo zikaishia hapo.
Zikaishia hapo, na tena hatimaye na sisi tukaamua jamani, mashine hii imegoma. Na hapa kuja kuleta kile kijiko kuchimbua hapa tunaweza kusababisha madhara, hatujui chini kukoje. Kwa sababu ni hali lazima tupate wataalamu. Kwa hiyo sisi tukaamua, lakini najua serikali ina mpango madhubuti kwa sababu ameshafika Mheshimiwa mstaafu balozi hapa, Mheshimiwa Seif Ali Iddi, Mheshimiwa makamu wa pili wa rais, Mheshimiwa Ahmed Selemani Abdul, wote wameshafika.
Na ni kwa sababu ya taarifa hizi za watu kufariki mara kwa mara au ni
Ni kwa sababu taarifa hizi watu kufariki, lakini taarifa za watu kujaliwa na maji. Sasa unaiona ile nyumba ile? Maji yanafika mpaka kwenye dirisha ile juu pale. Kile kisikiti kidogo kile ukioni kile kwa maji.
Kwa maji.
Nyumba za huku zote hizi uzioni. Sasa najua serikali inaandaa utaratibu mzima wa kuonesha wananchi dhiki hii.
Unaona hapa kuna mbuyu pia hapa, kuna mambo yote ya kishirikina labda ambayo yanafanyika.
Mimi nasema siwezi kulijua hilo maana sijale,
Haujawahi kusikia labda kuripotiwa
ila tunasikia tu mti huu kuna baadhi ya siku ule kule ule mkubwa unawaka kama unang'ara ni usiku baadhi ya siku. Unang'ara. Lakini pia kuna historia hapa huko nyuma lakini inawezekana mimi sijazaliwa, babu yangu hajazaliwa, ameshawahi kuzama mtu na punda hapa. Ikawa kuonekana huko nyuma, lakini historia ya watu wanaozungumza. Umeelewa? Inawezekana huko nyuma huko hata babu yangu pengine hajazaliwa, ameshazama mtu na punda
Maana huu mto uko miaka miaka na miaka sasa
kumbe.
Hapa kufanyika mto umefanyika kwa sababu ya kwenda maji chini kwa chini. Hapa ilikuwa ni bonde, watu wanalima.
Aha.
Yaani kila mwaka hapa walikuwa wanalima viazi, mchicha, wanatoka viazi vingi hapa na mchicha. Na ukizingatia mwezi kama huu ndo hapa kulikuwa na viazi vingi na mchicha. Lakini karibu tena miaka 6-7 ukulima umepotea.
Kwa tuseme kilimo kinaendelea huku kuna maji yamezama hivi kavukavu.
Historia zaidi sifahamu zaidi, lakini bila shaka huyo mtu alikuwa anapita kwa kuvuka na punda.
Pakiwa na maji au
Pakuwa na maji, bila shaka alikuwa na maji. Sasa tukaambiwa alizama huyo, hakuonekana tena. Sasa alizamaje?
tuzungumzie kwa mfano historia ya hawa ambao waliwahi kuzama kwa miaka hii mitano, naamini inawezekana ni watu kama takriban watano ambao wamezama wakati wewe uko kama shehe hapa. Wanakuwa wanakwenda kule kuvua au inakuwaje? Yani kwamba kwa taarifa ulizokuwa nazo, yani japo hata kama mmoja au wawili.
Mara nyingi ulihusia tu kuna mtu kaonekana anaelea. Sasa hujui kama alikuwa mvuvi, lakini uliosikia huko anaonekana mtu anaelea. Sasa bila shaka ni hao hao wavuvi. Wito wangu mimi kwa jamii, kwanza tufuate maelekezo ambayo tumetolewa na Mheshimiwa DC ya kuwa hapa tusishiriki katika kufanya vitendo hivi vya uvuvi. Hatujui hilo chunusi linaweza wakati gani likakujia. Maana ndio chunusi asili yake mimi sifahamu.
Aliwezi kutujia hapa mzee akatuchukua. Eti mzee.
Sasa mimi nahisi tu wananchi tu kupitia vyombo hivi habari tuwape elimu wasishiriki hapa katika mambo ya kuvua. Lakini pia imani kubwa kwa serikali basi itufanyie tu haraka ili kuondoshia wananchi wetu dhiki. Najua inaandaa ubunifu mkubwa kwa sababu hali tunavyoiona ile miembe kwa hiyo ni maji yakijaa yanafunikwa ile miembe ya katikati ile. Kile kibanda cha kule ukioni kule cha zawa kule ukioni kile nafunikwa kule. Sasa najua bila shaka serikali inakaa na kuumiza kichwa na kujua jinsi gani ya kuondoshea wananchi wake dhiki ya kujaliwa na maji katika majumba. Mimi najua hapa serikali ikiandaa mpango mzuri, basi hata watalii watakuja hapa kwa sababu naamini wakifanya ile kama kwerekwe pale kuchimba shimo afu najua ikapandwa miti, basi na imani hata wazungu watakuja hapa kuangalia bonde likoje.
Hayo ndiyo ambayo tulikuwa tuyafahamu kutoka katika mto huu wa Jangamizi katika eneo hili baina ya Chunga na Mambo Sasa, kama tulivyoambiwa. Na ule pale ndio mti ambao yasemekana ulikuwa ukitoa mwangaza wa nyakati za usiku, kama vile kumewashwa taa. Mimi sina la ziada, naitwa Ridhwani Sharifu. Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama kengele mbele ya neno subscribe ili kuwa wa kwanza kupata taarifa yote mpya kutoka hapa Riyadh TV Online ZNZ.